Mama Kaija, mbona nilikuwa napiga simu yako haipatikani, haupokei? Hmm? Okay, tuachane na hayo, twende kwenye mada. Mimi nitakusamehe kwa sababu ninachokitaka ninakitaka, nisitumie ukali kwa sababu mimi ni mgeni hapa nilipo. Nimeshashuka kwenye ndege, niko kwenye hizi teksi za airport. Nimechukua teksi, nimejifanya kumtuma dereva zawadi za watoto ili nikupe ratiba mapema, kwa sababu nyie wanawake mnapendaga kujisahaulisha. Sasa kitu ninachokiuliza, watoto wapo? Kwa sababu najua kwenye shule zikiwa zimefungwa huwa kuna vurugu nyumbani, hatupati tunavyotakiwa kuvipata. Sasa watume watoto waende kwa mama Jofu. Otuma bwana njweli bwana otakumvuruga mbagie vyombo byabikisi. Kuosha vyombo wanaosha, hizo ni ratiba za baadaye. Asikufundishi mke wangu, samahani, naomba unisamee kwa hilo. Kumrazi kitumbua sio andazi. Naomba unisamee. Sasa ratiba ni kwamba tufanye haraka kabla dereva teksi hajarudi. Ekitu ekintokyo nani nkugambira kabla ya yote, angalau kale kayuwa welcome nusu saa tu. Tuma abana bagenjweli abo batuma shokoni obatume shokoni. Nye naija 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 ani nkushaba olwokuboko nkweulira kundi ninkwehulira mkazi wange, yani najisikia wewe sasa hivi ndio panado yangu kwa sababu maumivu ninayoyasikia. Watume watoto kabaraija baranshanga nao birenye nshabo tuma abana njweli bojo nakutagiriza mkazi wange ndikubi. Sikufundishi mimi, unajua ratiba, nimetoka safari, you are welcome, yani ni lazima. Otyo. Ntera mwaka busu nubojo. Ntera mwaka busu bojo mkazi wange. Otyo ni nsima. Iwe dereva taxi yaija yaija.